Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo wao, maongeo ya ng'ombe yako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Saba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni maadui zako. Bwana atasababisha hawa watu wakutoroke. Bwana atasababisha hawa maadui wakuondokee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pendo la baba kwa mwana mpaka apate mvuto. Bwana akamwambia Musa, kawaambie watu wangu maneno haya, kama akitii, kama akisikia, inafaa utii maneno haya. Haya yanatoka kwangu, asema Bwana. Kawaambie wana wa Israeli, kawaambie hivi, yoyote atakayetii, ama kama ukitii Bwana Mungu wako kwa bidii na kufuata amri zake zote ninazokupa leo kwa bidii, Bwana Mungu wako atakuweka juu ya mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pendo la Mungu likikuja ama kuachiliwa kwako, ni lazima utatukuzwa. Kila mahali utakapoingia ni sharti hawa watu wakupende, kwa sababu utakuwa unaitii hii sauti na kuifuata sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yangu, ifuate hii sauti ya Bwana. Mpendwa, ifuate hii sauti ya Bwana. Hii ndiyo imebeba baraka zako. Hii ndiyo itakayoleta mvuto kati yako na wewe, kati ya baba yako na wewe, na baraka hizi zote zitaachiliwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wako uzao wa tumbo lako na mazao ya nchi yako na wanyama wako wachanga wa kufugwa, yani ndama wa makundi yako ya ng'ombe na wanakondoo na makundi yako. Kapu lako na vyombo vyako vya kukandia vitabarikiwa. Utabarikiwa uingiapo na utokapo, utabarikiwa utokapo. Wewe hautakuwa laana tena, utakuwa baraka.
Amen.
Maana utakuwa umeyathibitisha na kuyatimiza apendaye aliye juu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba yako aliye juu atakupenda, na akisha pata mvuto huu, na aachilie pendo lako kwako, ama macho yake yaangalie kwako. Hapo ndio chanzo cha wewe kuinuliwa na kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna shortcut katika safari ya kwenda mbinguni. Hakuna shortcut kufikia baraka zako. It is only you uhakikishe unatembea katika sheria za aliye juu peke yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Si eti itafika mahali mtu akuambie hapana, fanya hivi, hapana. Sikia anachokuambia aliye juu peke yake. Fuata anachokuambia aliye juu. Tii kwa unyenyekevu na heshima zote. Hizi baraka zote zitakusanyika na zitaelekezwa kwako kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia leo, ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, kama Yako ilikuwa ngumu na Mungu, na kama roho yako ilikuwa na utata na Bwana Yesu, inafaa saa hii ikapenduke ikaingia mahali ambapo Kristo anataka, ili kwamba ukalete mvuto kwa Bwana Yesu. Ni lazima Bwana Yesu asifiwe sana, ukaitii sauti yake aliye juu peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba atakupenda vipi kama muona haupendi kwenda kulingana babako anavyotaka? Ukana kujua alikuzaa kwa tumbo kwa miaka mingi sana, kwa miezi mingi sana ulikuwa kwa tumbo la mama, akakuzaa, sijui kwamba alielekea hospitali ama alikuwa vipi. Leo hii humuoni kitu. Wewe wataka baraka ziachiliwe kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zitakujaje kwako? Baraka hizi zitakujaje kwako, ndugu yangu pendo, ninaangalia kwa hii runinga. Mzazi wako humuoni kitu tena, wataka baraka. Hauioni hiyo mikosi unaiona, kile utakachofanya kinaporomoka, hauoni. Rudi kwa baba, rudi kwa wazazi wako, rudi kwa Mungu, utauona msaada wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio sauti ya mzazi wako, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna shortcut. Akasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili wale wote watakaoliamini jina la Bwana wasipo. Mbona ndugu yangu pendwa, unapotea? Miaka inaenda, miaka inarudi, kile utakachofanya hakifanikiwi. Ina maana hauko sawa. Ina maana matendo yako hayako sawa na wazazi wako. Ina maana matendo yako hayako sawa na Mungu. Ni lazima urekebishe ili baraka za Bwana ziweze kutumwa kwako. Bwana, lazima pendo liingie kwa Baba, lije kwako, ndio upate kufunguliwa, ndio upate baraka, ndio upate ushindi, ndio ufike pale mahali unataka ufike.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kidogo tu. Mtu huwa na wazazi wawili. Ndio kujua. Mtu huwa na wazazi wawili. Mzazi wa kwanza aliyemzaa ni yule aliyempenda, huyo Mungu mwenyewe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna yule biological father or biological parents. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ni wangapi hawa? Ni wawili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe mtumishi wa Bwana unayeangalia kwa runinga, angalia mambo haya mawili yazingatie sana. Unamwabudu Mungu katika roho na katika kweli, lakini jiulize katika moyo wako, wazazi wako walikufa wakiwa na amani na wewe, ama walienda na ulikosa? Na kama bado wako unaendesha gari, unaishi maisha mazuri, ninajua kuna kitu ambacho bado kinapungua kwako, maana wazazi wako wa kimwili ulioacha, unaangalia mahali peke yake. Acha nikuambie, wazazi ni wawili. Hata yule ambaye ni wa kimwili ni mzazi wako, yeye anaweza kuwa ni Mungu wako wa pili. Ni lazima ukamtii sana, umsikize, hata kama wewe ni bishop. Sema amen.
Amen.
Kama tuko pamoja, mpigie Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa ni wazazi wako. Utakapowaheshimu hawa, hakika maisha yako hayatakuwa hakika maisha yako. Hawa ni wazazi wako. Utakapowaheshimu hawa, hakika maisha yako yatakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uliokoka sana wewe. Uko na makanisa. Uko na makanisa. Si kanisa hii inaanza hii. Wewe uko na makanisa, unapeleka magari, lakini kuna kitu kinafanyika. Mpaka unajiuliza kwa moyo wako, rudi nyumbani. Babako aliokoka, akipata tu amani kwako, akapata mfuto kwako, utakapo utaingia. Hata kama ni ndege, utanunua ndege.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuiliwa.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kusuliwa kwako kama pendo la mama na pendo la baba, pendo la aliye juu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tengeneza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisomee Mithali mlango wa 22 mstari wa 6. Sema amen.
Amen.
Okay. Sema amen. Enda Mithali. Umepata Mithali? Soma mlango wa 22 mstari wa 6. Mungu anasema nini kwa mtumishi wake hapa?
Mlee mtoto wako katika njia ipasavyo.
Haya, tulia. Mule we mzazi wewe ulitorokwa wewe. We ulitorokwa. Naongea juu ya uzazi ama mzazi, jinsi ulivyolelewa na wazazi wako. Mzazi wako alikulea vizuri, mzazi wako alikusomesha, mzazi wako alikutengenezea, mzazi wako alikuwekea ukingo mzuri, lakini nafika mahali umesahau. Mama mzazi hana amani. Mzazi wako mpaka awe na amani ni kwa ajili yako. Mambo mengine yatafunguka. Usiseme tu peke yake Mungu peke yake ndo kwa maana hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepitwa, tazama kuna mambo mengine huwezi kuapply hivi hivi. Mpaka nafika mahali unaacha mzazi wako mbali, kwa sababu imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha. Mbona unasema yameisha na umeacha mzazi wako? Kisa na maana na jinsi alivyokulea. Maana ulilelewa, ndio maana uko mahali upo. Ulilelewa vizuri, ndio maana umepanda. Umelelewa vizuri, ndio maana unaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka mahali Mungu alikutoa. Kumbuka mahali Mungu alikutoa. Kumbuka mahali Mungu alikutoa. Kumbuka mambo hayo nakueleza siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Usifanye mambo ya kujichanganya akili. Tengeneza sasa maisha yako tena. Just throw your savior vizuri ili kwamba ukaweze kurinda kufikia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe usitembee na viatu ambavyo havina soli, soli inaanguka, unasema hata mwenzangu pia alianza hivyo na amenuka. Wajuaje mahala alitoka na ulitoka wapi? Kuna mahali ambapo ameelekea mpendwa. Malize maandiko hebu. Nataka niwaonye wale kule wanaangalia.
Naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Hata iacha mpaka atakapokuwa mzee. Alikuambia soma, hata wewe pia unasomesha watoto wako. Alikuambia soma, hata unasomesha watoto wako. Alikuambia fanya kazi, alifanya kazi, wewe pia unafanya kazi. Ulipesa lini kwa baba? Ulipesa lini kwa mzazi wako? Ulipesa lini kwa wazazi? Mzazi wako bado ako hai, ako na baraka zako. Usikae mahali pa kusema mimi nimeokoka zaidi, pako na sahau mzazi. Kisa na maana, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Umemwacha mzee kule amezeeka, yatembea na mkongojo anajiangukia, anataka madawa kunywe ili kwamba apate afya siku miaka. Wewe ndio uliyebarikiwa na sasa hata huonekani. Wataka ubarikiwe vipi? Wataka mvuto huu uje vipi kwako? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kuna maneno pale Mungu anaongea. Na haya maneno yaliongelewa kabisa ni mtumishi wa Mungu Paulo. Aliongea haya akiwaambia Waefeso. Aliwaambia Waefeso maneno haya, yasikie, usione jinsi niko. Unaweza kuwa unaona niko chini sana, lakini yashike na kuambia. Mimi nimeanza na wewe anza pia. Twende naye uone kama maisha yako yatabadilika. Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Inasema, Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Nimemaliza.
Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu.
Tulia, hiyo inatosha. Nilikuwa nataka hapo mahali umesoma. Rudia tena hapo umesoma. Hapo kuna ujumbe hapo.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika nini?
Bwana.
Mbona umetoka nyumbani wewe umeenda kwa nini? Na unataka ubarikiwe. Mbona huo unasema nitaondoka hapa na unataka kubarikiwa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Soma hapo malize hebu.
Maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Hiyo ndio amri ya kwanza yenye ahadi ya maisha yako. Unaniangalia. Rudi kwa baba, enda nyumbani sahi. Kimbia kwa baba, bado hajalala, bado yuko. Kimbia kwa mama, kimbia kwa wazazi wako haraka sana. Enda nyumbani ukapate heri. Wewe angalia ni miaka mingapi ulioa mzungu, ulioa mtu ana pesa, kila kitu iko sawa. Utakapotoka ni gari, ukirudi kwa nyumba ni gari. Umewaacha waliokuzaa wanateseka. Ile ahadi ya kwanza na ni amri ya kwanza ya ahadi ni wewe ukaheshimu wazazi. Uliwaheshimu ukiwa mtoto, wekufanyia, inafaa uendelee kuwaheshimu hata kama wako na vilembe vilembekeza, hata kama hawezi, hata kama wananuka kinyesi mahali wapo, bado ni wazazi wako. Kimbia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja, sema amen ya nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna vile baraka itakavyoingia kwako kama inafika mahali aliyekuzaa haumuoni kitu. Hakuna vile ambavyo Mungu ataingia kwako ainue maisha yako tena kama hautakimbia kwa wazazi.